Sasa inaleta ugumu statement tu kwamba anatangaza mwisho tokea mwanzo. Siku moja wakati nafundisha somo la kusudi la Mungu, nilikwambia kitu kimoja kwamba Mungu kabla hajamuumba mtu huwa anaumba kwanza kusudi katika yule mtu, alafu ndipo anamuumba yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa na maana ya kwamba kabla Mungu hajaniweka mimi ima katika tumbo la mama yangu, tayari katika ulimwengu wa kiroho nilikuwa nipo. Yaani nilikuwa nimesha exist, wazungu wanasema nilikuwa tayari nipo katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa kimwili ndio bado. Sasa ndivyo Mungu alivyo. Sijui tunaelewana? Bado kidogo. Mungu anamuumba mtu, anaumba kusudi la yule mtu kuwepo. Sawa? Kabla yule mtu hajatokea katika dunia au hajazaliwa. Anapozaliwa, Mungu anauona mwisho wa yule mtu kabla yule mtu hajauona mwisho wake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nikupe mfano leo, ngoja nitumie chaki. Naweka hapa, hii ni point A, hii hapa naipa point B, point A na point B. Anachokifanya Mungu, anakuumba hapa katika point A kabla hujafika katika point B. Sio tunaelewana? Yaani tayari katika point A, katika ulimwengu wa roho ameshaliweka kusudi lake, ndio point A. Sawa? Lakini kutokea kwako wewe katika dunia inakuja kutokea point B. Sio tunaelewana? Kwa hiyo kusudi lako kutimia au mwisho wako uko point B. Unapokuja kuzaliwa hapo, unapotembea, unatembea ili kufikia lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameshaliweka. Kwa maana ya kwamba amefanya mwisho wako tokea mwanzo. Tuko pamoja? Amefanya mwisho wako tokea mwanzo. Wakati wewe hujui mwisho wa maisha yako ni nini, Mungu anajua mwisho wa maisha yako. Wakati wewe hujui utaishia wapi, tayari Mungu ameshaweka mwisho wako, kwa anajua utaishia wapi. Sasa nitoke hapo. Mungu ndiye aliyeweka muda. Tuna uthibitisho wa kimaandiko kwamba Mungu ndiye aliyeumba muda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno hakikufanyika chochote linajitosheleza, ikiwa na maana hata muda upo katika neno chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikufanyika chochote pasipo yeye, ikiwa na maana ya kwamba huyu Mungu ndiye ambaye aliyefanya muda. Ukitaka uthibitisho mwingine, utaenda kusoma katika kitabu kile cha Mwanzo. Tafuta kwenye kile kitabu cha Mwanzo katika uumbaji sura ile ya kwanza, utaona Mungu akiumba na muda pia, akiweka na muda. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumefika mahali tumeshindwa kuelewa kwamba Kumbe muda una thamani kubwa katika maisha yetu, na maisha yetu yanapimwa katika muda. Kuna kitu naomba wewe unisikilize kwa makini, niko tunakupa utangulizi uelewe hapa, alafu tutaendelea sasa huko chini. Pasipo Mungu hakuna chochote ambacho kilifanyika bila yeye. Kwa hivyo yeye ndiye aliyefanya vyote, ikiwa na maana hata muda aliweka. Sasa kwa nini aliweka muda? Maisha yetu yote, kila unalolifanya, nimesema lazima muda uhusike. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kuamka. Kila jambo lina wakati wake, akiwa na maana ya kwamba hakuna linalofanyika bila kuhusishwa muda. Waingereza wanasema God created time but he does not restricted by time with time. Ameufanya muda lakini hafungwi na muda. Wakati tafsiri ya Mungu inasema kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Ni statement ambayo ni tata. Sasa hii inatupa tafsiri kwamba huyu Mungu hafungwi na muda, isipokuwa sisi tunafungwa na muda. Lakini Mungu anaheshimu muda kwa sababu yeye ameuweka muda. Haleluya, haleluya. Anaheshimu muda kwa sababu yeye aliuweka muda. Biblia inatupa uhakika kuwa Mungu ndiye mwanzo wa yote, ikiwa ni pamoja na muda. Bila yeye hakikufanyika kitu. Ni Mungu peke yake asiyefungwa na muda, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba muda. Biblia inasema kuwa yeye ni mwanzo na mwisho. Katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 8 anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja, Mwenyezi. Sasa hapa tunaona Mungu anajitambulisha katika nyakati tatu tofauti. Amen. Anajitambulisha kama Mungu, anasema niliyeko. Anaposema niliyeko, ina maana Mungu yupo. Amen. Maana yake Mungu yupo. Wakati huu tulionao Mungu yupo. Aliye kuweko, maana yake kwamba tokea mwanzo alikwisha kuwepo, na atakaye kuwepo Mwenyezi, maana yake ataendelea kuwepo. Sasa hizi zote kwa wataalamu wa lugha wanasema ni nyakati tatu: wakati uliopo, wakati ujao na wakati uliopita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa bado anatupa uthibitisho ya kwamba kumbe huyu Mungu ni Mungu ambaye kwanza anathamini muda na aliumba muda akiwa na kusudi maalum. Na leo hii utaenda kujifunza, alafu utajua kwa nini watu wanachelewa ibadani, alafu utajua kwa nini mara nyingi tunashindwa kumwona Mungu katika maisha yetu. Unawezekana hutendi dhambi, uko vizuri sana, lakini kitu hichi kinaitwa muda kinafanya Mungu ashindwe kufanya kitu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nichore hapa uelewe zaidi. Hii ni point B, hii ni point A.
Ili kutoka hapa kufika point B, kuna mambo Mungu ameyaweka hapa katikati mpaka ufikie hapa. Kwa maana ya kwamba kama kuna baraka zako zipo hapa katikati, zifikie hapa B, utoke hapa kuja hapa B. Sasa ili kufika huku au kabla hujafika hapa mwisho, kuna vitu tayari Mungu ameshaviandaa katika series ya maisha yako mpaka kufika huku. Tuko pamoja? Shetani anatambua thamani ya muda, na katika kitu ambacho amewaficha Wakristo ni kuthamini muda. Wengi waliofanikiwa na walioendelea katika maisha yao ni wale waliothamini muda. Wakristo wengi tunashindwa kumwona Mungu kwa sababu tumeshindwa kuthamini muda, na tunaona ni kitu kidogo sana, lakini muda ni kitu kikubwa mno katika maisha yako. Anachokifanya shetani ili wewe ufike huku, na kabla hujafika hapa ambapo Mungu alikuwa amekusudia, analeta vitu ambavyo badala ya kuendelea mbele unastaki hapa, na baadhi ya vitu vinakupotezea muda wa kwenda huku, kwa kutokutambua thamani ya muda. Kwa kutokutambua thamani ya muda, kuna watu ambao wanachelewa kufika huku, au kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka wavipate hapa katikati hawavipati kwa sababu tu ya kutokuthamini muda. Wakati ambapo Mungu alitaka akutane na wewe pointi hii hapa, na alitaka akutane na wewe let's say saa 2 kamili asubuhi, badala ya kufika saa 2 kamili asubuhi mahali hapa ili ukutane na Mungu, unakuja kufika hapa saa 3. Tayari Mungu alishafika saa 2, haujafika, Mungu ameondoka. Tafsiri yake, unapofika hukuti Mungu pale. Wangapi wamenielewa? Unapofika hukuti Mungu kwa sababu haukuthamini ule muda ambao tayari Mungu aliuthamini, aliuweka kwa kukutana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao Mungu alitaka leo wajifunze somo hili la thamani ya muda. Walitakiwa wafike saa 3 mahali hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini kwa sababu ya mambo yaliyowasonga au vipaumbele walivyoviweka katika mambo yao, wanafika hapa saa 4 au saa 3:30. Kwa lile ambalo Mungu alikusudia katika maisha yao hawalipati. Katika hilo jambo Mungu alitaka watoe hatua moja kwenda hatua nyingine, au kuna mambo magumu wanakutana nayo katika maisha yao. Sasa jibu lipo saa 2 au saa 3, na katika muda huo Mungu anawasubiri ili afanye lile ambalo alitaka kuwafanya. Unapofika kinyume na ule muda, unakosa lile ambalo Mungu alikusudia kulifanya katika maisha yako. Sasa shetani, nimekwambia, anajua na anatambua thamani ya muda. Kuna watu ambao watakosa unyakuo kwa sababu ya kutokutunza muda, sio dhambi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati wa kuomba, lakini kuna wakati wa kujibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana tunakuwa tuna muda mwingi sana wa kumwomba Mungu juu ya mahitaji yetu. Sasa Mungu anapotaka kushuka ili atupe mahitaji ya majibu yetu, anakuta sisi hatupo. Anachokifanya Mungu, anaondoka. Akishaondoka tunasema hatufili uwepo wa Mungu, tunaabudu lakini hatuoni majibu ya maombi yetu. Lakini kumbe tumeshindwa kuthamini kitu kinaitwa muda. Wangapi wamewahi kufika katika maombi? Lakini kuna namna ambayo Majibu yako inawezekana Mungu alitaka akupe kwa muda ule. Sio kwamba ukiwa peke yako unaomba nyumbani kwamba haifai, lakini Biblia inasema, au umeshawahi kujiuliza anaposema wakusanyikapo wawili au watatu, mimi nipo katikati yao. Mnapokusanyika wawili au watatu, Biblia inasema mimi nipo katikati. Tafsiri yake ni kwamba hivi, mnapo kabla hamjakusanyika mnafanya makubaliano kwamba tutakutana saa 3, na kwa sababu mmefanya makubaliano kwamba saa 3 tutakutana, Mungu analishikilia hilo neno kwamba saa 3 watoto wangu watakusanyika, na kwa sababu watakusanyika saa 3, na mimi nitakuwepo katikati yao muda ule. Sasa inapofika saa 3, Mungu ameondoka na lile neno ya kwamba hawa watu saa 3 watakusanyika. Kwa hivyo Mungu anakuja ili akusanyike pamoja na nyinyi katika ule muda ambao mmekubaliana. Nimekwambia Mungu anaheshimu muda kwa sababu yeye ndiye aliyeweka muda. Kwa hivyo saa 3 mnapokusanyika, lile neno ya kwamba Mungu anasema kwamba nitakuwa katikati yenu, tunashindwa kuona utimilifu wake kwa sababu tumevunja maagano sisi kwa sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa haijalishi tuna mambo ya msingi ya namna gani, lakini pointi ya msingi ni yale makubaliano ambayo Mungu anayasimamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananielewa? Kwa hivyo shetani anatambua hili, na ndio maana ili tushindwe kupata lile ambalo Mungu amekusudia tulipate kwa ajili ya maisha yetu, shetani analeta vitu ambavyo vinakusonga. Badala ya kufika katika ule muda tuliokubaliana, unafika nje ya ule muda tuliokubaliana. Mungu anashindwa kuwa katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno muda usilichukulie tu kama kawaida. Neno muda lina thamani kubwa katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ukijaribu ukifuatilia katika Biblia jinsi ambavyo Mungu alikuwa akitembea na mitume pamoja na manabii. Kwanza Mungu alifanya mambo au matukio kulingana na wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kila jambo alilolifanya alilifanya kulingana na wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Hakuna ambalo alilifanya pasipo kuzingatia wakati. Wakati alipokutana na Ibrahim, kuna mambo ambayo aliyoyafanya kwa Ibrahim kwa wakati ule, ambayo alipokutana na Isaka alifanya mambo mengine kulingana na wakati wa Isaka. Lakini alipokutana na Musa pia alifanya mambo mengine kulingana na wakati ule au kipindi kile cha Musa. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa wakati. Na kwa sababu ni Mungu wa wakati, anathamini muda. Shetani analitambua hili na anajua katika muda kuna nguvu. Kwa hiyo ameweka wepesi ndani yetu ya kutokuthamini au kuona thamani ya muda katika maisha yetu. Tunapokosa kuona thamani ya muda katika maisha yetu, tunashindwa kumuona Mungu katika maisha yetu. Jambo ambalo Mungu alitaka alifanye kwako jana, Na kuna mahali ambapo Mungu alitaka alifanye kwako, kwa sababu ya kutokutambua thamani ya muda, Mungu hakulifanya kwako jana. Iko hivi, muda huwa haumsubiri mtu. Ukishapita umepita. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishapita umepita. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo lilitakiwa lifanyike hapa kwa muda huu wa saa 3, muda huu ukishapita ikaenda na dakika 5, haitarudi tena saa 3. Na jambo hili lilitakiwa lifanyike katika muda huu, kwa sababu halikufanyika katika muda huu, usitegemee litakuja kufanyika katika muda huu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa hakuna sababu ya kutafuta tafuta mchawi ni nani. Hakuna sababu ya kuhangaika kwenda kutafuta muujiza wangu uko wapi. Ila ni wakati wa kutulia na kujiuliza, je, ninathamini muda? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee sasa sehemu ya kwanza. Labda nikufahamishe kuwa maisha ya kila kiumbe chini ya mbingu yanafungwa na muda. Nimesema ni Mungu tu peke yake asiyefungwa na muda. Na ndio maana anasema kwake siku moja ni sawa na miaka 1000. Miaka 1000 ni sawa na siku moja. Tayari statement hii ni ngumu tu kuielewa kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo unaona limefanyika leo katika maisha yako, tayari Mungu alishalijua kabla wewe haujaumbwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisema hapo awali kwamba Mungu peke yake ndiye asiyefungwa na muda, isipokuwa binadamu ndiye anayefungwa na muda. Kila atakaloliwaza kulifanya katika maisha yake haliwezi kuwa nje ya muda. Hii nikiwa na maana kuwa kuanzia kuzaliwa mpaka kufa mwanadamu, muda ni lazima uhusike kwa asilimia zote, na hili halikwepeki. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Wakati Mungu anamtokea Yeremia kuzungumza naye au kumpa habari ya yale ambayo Mungu tayari ameshayaweka. Sasa utaona na utaelewa kitu gani kilimpa ugumu Yeremia kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongeza point. Niweke hapa point A, B, hapa point C. Mungu anakutana na Yeremia katika point C. Lakini tayari Mungu alikwisha kumjua Yeremia tokea point A, na anakutana naye point B, lakini alishamjua tokea point A. Anakutana na Yeremia kumweleza kwa habari ya kwamba nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Neno kuwa nabii wa mataifa, utimilifu wake unakuja kwenye C huku. Naomba tuelewane. Bwana Yesu apewe sifa. Utimilifu wa huyu kuwa nabii wa mataifa, let's say huko kwenye C. Lakini Mungu anakuja kukutana na Yeremia hapa wakati tayari alikwisha liweka kusudi, au tayari alikwisha kumuumba Yeremia au kuumba ukuu wa Yeremia kwa nabii wa mataifa, alishaliweka tokea katika pointi A. Lakini Mungu anakuja kukutana naye katika pointi B kumweleza kwa habari ya lile ambalo alikwisha kulifanya katika pointi A ambalo litakuja kutimia katika pointi C.
Tuko pamoja? Narudia tena. Mungu anakutana na Yeremia katika pointi B. Jambo analomweleza Yeremia ni jambo ambalo amekwisha kuliweka kuanzia katika pointi A. Utimilifu wa hili liko katika pointi C. Haleluya, haleluya. Sasa Yeremia, Mungu anakuja kumweleza kwa habari ya kumuita Yeremia. Anachokiangalia, anaangalia kile ambacho kiko katika pointi B na mazingira na hali aliyonayo katika pointi B. Haoni kwa habari ya pointi C, haoni kwa habari ya pointi A. Utetezi wa Yeremia unasema ya kwamba hapana, mimi ni mdogo. Tafsiri yake ni kwamba at least ungesubiri nitakapofika kuwa mkubwa unieleze habari hizi. Tuko pamoja? Tafsiri yake ya kwamba mimi ni mdogo siwezi, kwamba Mungu ungesubiri nikiwa mkubwa, yani nikiwa katika pointi C ndio unieleze habari hizi unazonieleza katika pointi A. Lakini Yeremia hajui ya kwamba tayari Mungu amekwisha kuyafanya hayo katika point A. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Sasa unaona Yeremia anaingia katika utata wa kutokuelewa kwamba Mungu, mimi siwezi, mimi ndio. Mungu anamwambia no, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia bado hajaona udhihirisho wa kwamba tayari ameshakuwa nabii wa mataifa. Maana yake ni kwamba hivi, wakati wewe unajiona uko katika point ulionao na mazingira ulionayo, Mungu anaona hali yako ya miaka 20, 10, 50 ijayo ambayo wewe huioni. Kwa hiyo ni ngumu wakati mwingine kukubali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anafanya mwisho tokea mwanzo. Ngumu kidogo kuelewa, eh? Tutaelewana taratibu. Anafanya mwisho tokea mwanzo. Bado tunapata naendelea kukuwekea mkazo kwamba Mungu afungwe na muda. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kama Yeremia angekuwa na uelewa na ufahamu kwa habari ya muda, ni jinsi gani Mungu anafanya kwa habari ya muda, isingempa shida. Kilicholeta shida kwa Yeremia ni kutokutambua kwa habari ya muda. Mungu anauchukulia vipi muda na sisi kama binadamu tunauchukulia vipi muda? Nimesema sisi tunachukulia muda ni kitu kidogo sana, lakini Mungu anachukulia muda ni kitu cha thamani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo the way unavyouchukulia wewe muda ni tofauti na the way Mungu anavyouchukulia muda. Na ndio maana tunaposema tufike saa 3 kwenye Sunday school, tayari Mungu alishaweka jambo kulifanya kwa kipindi hicho cha Sunday school. Wewe unachukulia ni kawaida, matokeo yake unafika saa 3:30 au saa 4. Lile jambo ambalo Mungu alitaka kulifanya ameshindwa kulifanya, kwa sababu alitaka alifanye katika ule muda. Wewe hukuthamini ule muda. Haleluya, haleluya, haleluya. Iko hivi, kitu kinaitwa ibada. Kitu kinaitwa ibada. Wewe kufika kumwabudu Mungu, wewe kufika kumwabudu Mungu Kwanza lazima utambue ya kwamba ibada ni sehemu ya maisha ya mtu, lakini hatukulazimishi. Shida inakuja katika makubaliano. Tumekubaliana vipi? Hatukulazimisha, lakini makubaliano tuliyokubaliana, pamoja na kwamba umekubali kwa hiari, alafu unavunja yale makubaliano. Wengi tunashindwa kuelewa kwamba ibada huwa inafanyiwa maandalizi. Ibada huwa inafanyiwa nini? Inafanyiwa nini? Maandalizi. Leo nikiuliza ni wangapi ambao walifanya maandalizi ya ibada ya leo, bila shaka naweza nikapata watatu au wawili waliofanya maandalizi ya ibada ya leo, kwa maana kwamba unafanya maandalizi ya kukutana na Mungu kwa siku ya leo kabla haijafika siku ya leo ya kukusanyika. Maandalizi haya ikiwa ni pamoja na moyo wako. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Maandalizi haya ikiwa ni pamoja na moyo wako kuweka tayari kwa siku ya kesho kukutana na Mungu. Na kama tungekuwa ni watu wa kuweka maandalizi ya ibada ya siku ya kesho, tusingekuwa tunachelewa mahali pa ibada. Lakini kwa sababu hatuweki maandalizi ya kukutana na Mungu, tunafika muda ambao tunataka sisi. No, muda ambao unataka wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu muda tunaotaka sisi tulishakubaliana. Hata kama tungekubaliana kukutana saa 7 mchana kwa ajili ya ibada, basi katika muda huo Mungu anauheshimu. Hakuna sheria iliyosema tukutane saa 3, isipokuwa tumekubaliana kukutana muda huo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio maana kwa sababu ibada inafanyiwa maandalizi, inatakiwa uifanyie maandalizi kabla ya siku ya ibada. Wenzetu wa Sabato huwa wanafanya maandalizi ya Sabato. Amen. Huwa wanafanya maandalizi ya hiyo Sabato kabla ya hiyo siku. Vipi kwa sisi tunaomjua Mungu? Akili zetu zimestiki kwamba kesho ni Jumapili, naenda kanisani. Lakini maandalizi yako wewe kukutana na Mungu, kwa maana ya kwamba kuikabidhi hiyo siku ya kukutana na Mungu katika maombi wewe mwenyewe binafsi, hakuna hicho kitu. Inachoma. Tufike mahali tupone. Nimekwambia shetani anaweza akakufariji, kajiona mbona sitendi dhambi, mbona niko vizuri tu, lakini anakubana katika muda tu. Majibu ya maombi yako yaliyotakiwa yajibiwe katika muda ambao Mungu alikusudia, unashindwa kuyapata kwa sababu tu hukuthamini muda. Mchungaji hawezi kukufunga kamba ili ufike saa 3, ila ufike mahali wewe mwenyewe, na wazee wa kanisa hawawezi, na hata kama wangesema kwa namna gani, hata kama wangeanza kuchapa watu viboko. Ilifika mahali mchungaji akasema ukichelewa Sunday school usimame, lakini watu wameacha kuchelewa mpaka mchungaji kajinyamazia tu, sasa hivi mkaege tu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini si Sunday school tu peke yake. Ibada inaanza kuanzia katika maombi. Nachozungumza mimi ni kwa habari ya thamani ya muda.
Muda huu una thamani kubwa zaidi ya wewe unavyofikiria. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hivyo wakati mwingine usikae kulaumulaumu kwa nini sijibiwi. Ngoja niulize tu swali la kizushi. Niulize, unapokuwa na appointment na mtu, hii appointment ikahusisha kitu kinaitwa pesa. Unaambiwa, ngoja nitumie jina ambalo halipo hapa. Unaambiwa Bwana Kibeku, jina lako ni Kibeku. Bwana Kibeku, nahitaji saa 12 asubuhi kesho tukutane pale Mlimani City. Nina 200,000 yako hapa, natakiwa nikukabidhi. Saa 12 kamili asubuhi. Nakwambia hivi, hata saa 10 utaamka ili uwahi saa 12 kuichukua hiyo hela. Na inawezekana hata saa 12 haijafika utakuwa umefika. Kwa hiyo umeweka thamani ya muda katika ile pesa. Kwa habari ya Mungu, kwa sababu hatumuoni physical, kwa sababu hatumuoni hivi jinsi alivyo akiexist, kukutana na Mungu inakuwa ni shida. Mungu anakuambia tukutane saa 2 nikupe mambo ya rohoni. Matokeo yake unafika saa 3, yale ambayo Mungu alikuwa ameyaweka ili akupatie hiyo saa 2, Mungu anaondoka nayo. Nilikwambia hivi, kabla hujafika katika pointi B, point C, kuna mambo Mungu ameyaweka hapa katikati katika maisha yako uyafikie, uyapitie au uyapate. Na kuna mambo mengi huwa hatuyapati hapa kwa sababu tumeshindwa kuthamini muda ambao Mungu anafanya appointment na sisi. Tuko tayari kuvunja appointment ya sisi na Mungu, lakini tuko tayari kuwa waaminifu appointment, kuweka appointment na kuzitunza appointment za kwetu sisi na watu wengine vinavyohusiana na pesa. Lakini wengine hata katika mahusiano, mchumba wako anapokuambia tukutane kesho saa 9 alfajiri, adhuhuri, si ndio? Saa 9 adhuhuri, kwa sababu ni mpenzi wako, amini, ni mchumba wako, unafika saa 8 ili yeye atakapofika. Sasa kinachotokea sasa, kila mmoja anajitahidi kufika kabla ya mwenzake ili yeye aonekane kwamba ni mwaminifu zaidi ya mwenzake. Katika muda, mambo ya mwilini tumeyapa thamani sana kuliko mambo ya rohoni. Njaa zetu na dhiki zetu tumeona kwamba kuzitafutia utatuzi ni kuthamini muda, lakini kwa habari ya njaa za kiroho na majeraha ya kiroho ambayo yanahitaji kutibiwa na neno la Mungu, tumeona kwamba haina maana. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Sasa nimekuambia kwamba ibada ni lazima ifanyiwe maandalizi. Bila hivyo, kama umekusanyika hapa, umetoka tu umekurupuka kwamba kesho ni Jumapili, unafika ibadani, lakini hukufanya maandalizi yoyote hata ya kumuuliza Mungu au kumuita Mungu kwa habari ya kesho, Mungu akutane na wewe, kukusanyika kwako hakuna maana. Kwa hivyo ni heri ungelala nyumbani. Wangapi wananielewa? Ni heri ungelala nyumbani na hakuna ambaye angekuja kukutoa twende ibadani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunapofika mahali vyombo, ibada inatakiwa ifanyike saa 2, lakini vyombo vinakuja kufanyiwa setting saa 3. Maana yake kwamba huyu muhusika wa hili tukio ameshindwa kuthamini muda. Leo utapiga kamkamu tu. Haleluya. Lengo tupone. Amen. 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 Kwa hivyo huyu mtu hakuthamini muda. Lakini pia inapofika kiongozi wa praise and worship, unatakiwa ufike kuanzia kwenye maombi. Kwa maana ya kwamba wewe ndio unatakiwa ufanye maandalizi kuanzia huko katika maombi. Unafika saa 3, Sunday school ndipo inaanza. Ulitegemea nani aombe kwa ajili yako? Bwana Yesu apewe sifa. Thamani yetu sisi tuliookoka. Kuna kitu kimoja nimeandika, nimesema kwamba kama unahitaji kuwa wa thamani lazima uthamini muda. Lakini kama unahitaji kuwa wa thamani kwa mtu uliyeokoka lazima uthamini muda wa Mungu. Ukithamini muda katika mambo yako mengine na kuacha kuthamini muda katika mambo ya Mungu, unaweza ukapoteza pia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi watapona kuanzia leo? Yaani kuna vidonda vinaitwa vidonda nini? Vidonda dugu. Hivi huwa haviponaki. Tutaviona hapa baada ya hili somo. Amen. Najua mtanuna leo, najua mtasema amen. Lakini ndivyo ilivyo. Tumethamini mambo yetu, tumekuwa waaminifu katika muda, katika kutimiza mambo yetu. Kazini unatakiwa ufike saa 2 kamili, lakini saa 1 kamili umeshafika kazini. Kwa Mungu unatakiwa ufike saa 2 kamili, kwa Mungu unafika saa 3. Kwa hiyo kazi kwako imekuwa ya thamani kuliko Mungu. Niliwahi kukuambia kitu kimoja, ibada ya sanamu sio lazima uchonge sanamu na kuiweka mbele yako, ila kitu chochote kinachosimama mbadala wa Mungu, hiyo ni thamani kwako, ni sanamu kwako. Kwa kazi yako inaweza ikawa ni sanamu kwako, hata kama inakupa kula. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atusaidie tutoke katika kuabudu sanamu. Na inawezekana ni wainjilisti wazuri kweli kuambia watu kwa habari ya kuabudu sanamu, lakini kumbe na wewe uko katika sanamu yako. Sanamu yetu wengi iko katika kutafuta pesa. Pesa imekuwa sanamu katika maisha yetu kwa sababu imechukua nafasi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sema thamani ya mtu iko katika muda, lakini kwa mtu uliyeokoka, ili uwe wa thamani lazima uthamini muda wa Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kuthamini muda wa Mungu, hauna shetani wa ajabu sana. Kuna watu wanaingia ibadani kumwabudu Mungu, mawazo na akili zao hazipo sehemu ya ibada, lakini muda ule ni muda wa Mungu. Wakati Mungu anatembea tembea kuwahudumia watu, anapokuja kwako anakuta mawazo na akili zako zipo katika shida zako, wala hazipo hapo. Na huo ni muda wa Mungu kufanya kitu katika maisha yako. Kwa hivyo unaweza ukaingia na ukatoka kama hujapata kitu chochote kile. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana imekuwa kawaida, kuna makanisa mengine ukiingia wameandika kabisa zima simu yako. Sisi hapa haijawekwa.
Okay, Kiingereza na chenyeji, switch off your mobile, open your heart. Amen. Neno zuri sana. Zima simu yako, fungua moyo wako. Kwa hiyo sasa mioyo ya watu na akili za watu hazipo pale ambapo Mungu yupo. Zipo mbali. Zinawaza mambo mengine. Tunawaza matatizo yetu. Unawaza majanga uliyokutana nayo katikati ya wiki. Lakini nimekuambia thamani, muda una thamani sana. Kwa sababu Mungu anaheshimu ule muda. Na mahali hapo tunapokusanyika, basi Mungu ameshuka ili kufanya vitu kwetu. Kwa majibu ya maombi yako, muda huo Mungu ameshuka ili akupe majibu ya maombi yako. Lakini anashuka ili kukupa majibu ya maombi yako, anakuta unawaza mbali, nje kabisa na hapo ulipo. Lakini kuna wengine wako busy na smartphones zao, wanachati na wako mahali pa ibada na ni muda wa ibada. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atuponye. Bwana Yesu atuponye. Wengine wana Google. Muda wa ibada. Kwa hivyo nachotaka kukujengea ni kitu gani? Kwamba tumechukulia kama muda ni kitu tu cha kawaida, au hatujaweka consideration yoyote kwa habari ya muda, kwamba muda ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu anakiheshimu. Katika uumbaji wa Mungu, hata alipoumba muda, Biblia inatuambia alipomaliza akasema kila alichokifanya akaona kwamba ni chema na kinapendeza na kinafaa. Kwa hivyo kitu ambacho Mungu amekifanya na kukiona kwamba ni chema na kinafaa na kinapendeza, sisi tumekiona kwamba hakina thamani. Sasa shetani alichokifanya, ameondoa katika mindset zetu kufikiria kwa habari ya muda. Na ndio maana wengi wengi huwa wanakwazika wakiona mtumishi amepitiliza muda katika kuhubiri. Muda huu nilitakiwa niwe nafanya kitu fulani. Muda huu nilitakiwa, ule ni muda wa Mungu. Haleluya. Tena Mungu tunampa muda mchache kweli. Lakini katika huo pia unataka umwibie Mungu. Katika huo pia unataka ubane kwa Mungu. Katika huo pia unaona bado au Mungu anazidisha muda, anachukua muda mwingi. Wakristo tupone. Wakristo tupone. Haleluya. Haleluya. Mungu hakuweka muda tu kama kitu tu cha kipo kipo tu. Ameweka kikiwa na kitu cha thamani, akiwa na maana anapotembea anatembea katika muda. Bwana Yesu apewe sifa. Majibu yako yako katika muda. Muujiza wako uko katika muda. Jambo ambalo Mungu alitegemea, ambalo muujiza wako ambao ulitakiwa upate leo, usitegemee kwamba ulitakiwa upate jana. No, ni leo ndio ulitakiwa upate. Kwa hivyo Mungu anatembea katika muda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anauthamini kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Tumefika mahali pa kumpangia Mungu muda tunaotaka sisi. Nimekuambia shida haipo katika muda, ila shida ipo katika kuvunja makubaliano ya muda tuliyokubaliana. Ndipo shida ilipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikakwambia kwa nini anasema wakusanyikapo wawili au watatu nipo katikati yao. Maana yake kabla hamjakusanyika mliweka makubaliano kwamba tutakusanyika muda wa saa fulani. Kwa hivyo Mungu katika ule muda anashuka mahali pale ili kuwa katikati yenu. Lakini cha ajabu, anaposhuka katika ule muda ili kufanya mambo anayotaka kuyafanya katika maisha yenu, anakuta nyie hampo katika ule muda. Kwa anachokifanya Mungu, anaondoka na majibu ya maombi yenu, hamjapewa majibu. Inawezekana usifunge na kuomba, inawezekana usitumie nguvu nyingi, lakini inawezekana tu Ukajibiwa kwa sababu ya kuthamini muda wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tupone katika kuthamini muda. Yesu, namalizia, alipofika katika mji wa Yerusalemu, kuna maneno huwa ni mazito sana aliyozungumza pale. Biblia inasema akaulilia ule mji. Kwa muda mrefu nikawa na tathmini kilichosababisha aulilie ni nini? Ni nini kilichosababisha alie katika ule mji? Lakini maneno ya mwisho anayomalizia anasema kwa sababu hukutambua wakati wa kuijiliwa kwako. Hichi kitu kikamfanya Yesu alie machozi. Ni kitu kizito. Wakati ni kitu cha msingi sana. Kwa wakati mwingine Yesu anatushangaa, hatujibiwi, lakini Yesu anahuzunika anapotutazama, alafu tunapata majibu kwamba kumbe hatukutambua thamani ya muda. Shida ipo kwenye muda, only time, ni muda tu basi, kitu kidogo lakini kikubwa sana katika maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Tutaendelea wiki ijayo. Mungu awabariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Umetufundisha kwa habari ya muda. Yapo mambo tulikuwa hatuyajui kwa habari ya muda, na wakati mwingine tulichukulia ni jambo la kawaida tu swala muda. Kumbe muda ni kitu cha thamani sana, kilichokufanya Yesu kafika mahali kauangalia mji wa Yerusalemu kwa habari ya kuangamia kwake, kwa habari ya kupigwa kwa huu mji, Yesu kaulilia. Lakini kitu kikubwa ulichozungumza ya kwamba hukutambua majira na wakati wa kujiliwa kwako. Kanisa la leo tumeshindwa kutambua kwa habari ya wakati, tumeshindwa kuthamini kwa habari ya muda. Tumefika mahali tunavunja makubaliano ya kukutana kwetu, tunakosa majibu ya maombi yetu kwa sababu tumeshindwa kuthamini muda. Mungu tusaidie katika hili. Mungu turehemu katika hili. Katika somo hili Mungu unalotembea na sisi, tusaidie, tufundishe na tuwe watendaji wa hili neno na likalete mabadiliko katika maisha yetu. Katika jina la Yesu ninaliombea kanisa ili Mungu kalisaidie kanisa la leo likatambue thamani ya muda, ili Mungu ukapate kufanya yale ambayo umekusudia kuyafanya katika maisha yetu, kuyafanya katika maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Katika jina la Yesu Kristo, Baba nakushukuru. Amen. Amen. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umemwelewa vizuri mwalimu kuhusu muda.
Ijayo tutaendelea.
Kama unaathirika na muda, basi naomba upate hatua ya kujirekebisha.